Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipendi chetu, bwana wetu, mwalimu wetu, mtarajiwa wetu ambaye atatushufaia kesho siku ya Kiyama, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, haswa mzazi wangu, mwalimu wangu, mlezi wangu, babangu bado ukali kitandani, Mwenyezi Mungu ampe afya na kila wagonjwa. Na kuna rafiki yangu ambaye kwamba Jumatatu insha Allah Taala ataka kufanyiwa operation ya moyo, Mwenyezi Mungu na yeye ajalie yenye kufaulu, na kila wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa na awafanyie sahali. Wale kwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, wale kwa ndiani Mwenyezi Mungu awape dawa, awape ponyo. Si kila dawa huponya, lakini kuna zitu zingine zimesifiwa ni ponyo. Dawa kazi yake ni kuponya, lakini kuna vitu vingine hufai kuita ni dawa. Kama saa nyingine utasikia Qur'ani ni dawa, Qur'ani si dawa, Qur'ani ni ponyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa, hakuna na ma huwa dawa. Mwenyezi Mungu hakuisifu Qur'ani kwamba ni dawa. Mwenyezi Mungu ameisifu Qur'ani ni pozo, hupoza 100%. Dawa yaweza ikakupoza, yaweza sikupoze, lakini Qur'ani haiwezi ila kupoza. Ukiona wewe hukupoa kwa Qur'ani, na maana huyaitumia Qur'ani. Haiwezekani uitumie Qur'ani kwa pozo isikupoze, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuisifu kutwambia wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa, ila kwamba hakika ni shifa. Tatizo mtumiaji dozi umeitumia makosa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape waume wema, wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wasiokuwa na wana Mwenyezi Mungu awape vijana wema, wenye wana Mwenyezi Mungu awatusilihishie watoto wetu, walioteta Mwenyezi Mungu awajalie wapatane, walioko mbali Mwenyezi Mungu awarejeze salama, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Mwenyezi Mungu asitupe fedhehe hapa duniani wala kesho akhira, asitupe khizaya hapa duniani wala kesho akhira, sisi wala jamaa zetu asituoneshe khizaya ya rabbal alamin. Maudhui yangu ya leo, twatamani tuwe na watu watatu. Twatamani tuwe na watu watatu. Tuwe na mshika hazina au tumpe kwa jina jingine accountant au storekeeper. Hawa wote ni sehemu moja. Tuwe na watoto kama hawa tutakao kuelezea sisi, tuwe na kiongozi kama huyu. Watu watatu hawa. Tuwe na storekeeper. Huyu storekeeper, ukitaka muite storekeeper, ukitaka muite mshika hazina, ukitaka muite accountant, kama huyu tutakaye kumuelezea. Kadhalika tuwe na watoto kama wa huyu tutakaye kumuelezea, na tuwe na kiongozi kama huyu tutakaye kumuelezea. Maisha yangekuwa ya salam. Ya salam. Ya salam kwake yeye kiongozi, ya salam kwa watoto, ya salam kama mzazi, ya salam kwa mshika hazina. Katika wakati alipotawala ukhalifa Al-Mansur, wakati wake alipokuwa ni khalifa, aliita viongozi wa kidini katika dola yake. Katika viongozi hawa wa kidini kulikuwa kuna bwana mmoja akiitwa Muqatil bin Suleiman. Huyu Muqatil bin Suleiman alikuwa ni mcha Mungu sana na alikuwa na hikma kubwa sana.
Akaja kwa Khalifa Al-Mansur siku ambayo kwamba alikuwa ndio siku ya kupewa uongozi. Kawaida kiongozi kuna siku, huku kwetu kuna siku ya kuapishwa, na afadhali kama hawaapishwi huzidi kuwa unga kuutia mai, manake huapa kisha wakahalifu kiapo. Afadhali watu wasiapishwe. Huyu kiongozi, zamani viongozi walikuwa namna hii. Kiongozi akamwambia huyu mcha Mungu, idhni, nipe mawaidha. Na haya yalitangulia kwa Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu alipopewa khilafa, aliwaambia watu, qawwimuni in wajadtu, niekeni sawa mkiniona naenda kombo. Hawa ni viongozi waliorithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lilitangulia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja. Sikiliza, wale ambao kwamba hawamuelewi mtume wetu, hawaelewi dini yetu, hawaelewi uongozi kwetu sisi katika Uislamu huwa vipi. Sikiliza, kiongozi huwa namna hii. Ukimwona kiongozi yoyote wa dini, wa kisiasa, ni wa nyumbani, adai yeye ni Muislamu, adai Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mwalimu wake, ndiyo kiongozi wake, ikiwa hawi na mfumo hunu, hafai kuambiwa yeye ni kiongozi. Safari moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa amekaa na maswahaba, akaja Myahudi. Bila shaka twawayua Mayahudi ndio maadui zaidi kwa Waislamu, ndio wabaya zaidi kwa Waislamu, ndio wasowatakia mazuri zaidi kwa Waislamu. Akaja mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Bwana Mtume alikuwa ana tabia kuweka nguo katika mabega yake mawili. Tukua kishali akakiweka hapa, kile kishali kikawa kimeshuka, kile kishali kimeshuka pande mbili hizi. Ule Myahudi akamshika Mtume kile kishali akamvuta mbele ya maswahaba, amekuja moja kwa moja, hakuuliza na kumshika, kumvuta. Akamwambia maneno kama haya, antum mutiluna ya ala Muhammad, nyinyi mwapenda kuchelewa kulipa deni, ya ala Banu Muttalib au ya ala Bani Hashim. Nyi Banu Hashim mwapenda sana kuchelewa kulipa mkikopeshwa. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu akafasalla saifahu, akashopoa upanga wake, akamwambia dani ya Rasulullah aqta unuqahu, niate ni mkate shingo, hana adabu. Na ni kweli alikuwa stahiki kukatwa shingo, hana adabu. Hana adabu kwa kuwa yeye si Muislamu, hana adabu kwa kuwa ndiye alokuwa ameiomba sio, hana adabu kwa kuwa si hakuna yale anayoyadai. Lakini kwa kuwa aliyofanyiwa anayo adabu. Alisema mwenyewe adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Na hii ndio siku zote ukimsikia mtu shtakia fulani hana adabu, huwa ye mwenyewe hajakamilika adabu. Manake Mtume swalla sallam hakushtakia adabu ya watu, sababu mwenye adabu siku zote hashtaki ukosefu wa adabu wa mtu, kwa sababu akikosewa adabu yeye hamkosei adabu alomkosea adabu, kwa sababu yeye ana adabu siku zote. Wewe ukikosewa heshima, ukikosewa adabu, wewe kuwa na adabu, usimkosea alokukosea adabu ukamkosea adabu. Hii ndio alama kubwa ya mwenye adabu, ya mwenye heshima, kwamba yeye hamkosei heshima alomkosea yeye heshima. Mwenye adabu hamkosei adabu ambaye kwamba yeye amekukosea wewe adabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Umar, mimi na wewe tuna jambo muhimu zaidi tulitaka kwa huyu kuliko hili la kumkata shingo. Mimi na wewe, huyu tukimkata shingo astahiki, lakini atakwenda motoni. Na mimi sikuja kuwaingiza watu motoni, mimi nimekuja kazi yangu ni kuwatoa watu motoni. Tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi. Lakini ya Umar, sasa hapa ndipo nataka muwe na mimi kwa makini. Lakini ya Umar, lakini ewe Umar, murhu, muamrishe yeye bihusni talab, mwambie ukitaka kitu kwa mtu ndo kwa ndia nzuri.
Ndo kwa namna nzuri, usije kwa njia kama hiyo. Hiyo sio njia ya kuombea kitu. Hapa kwanza twapata kwamba ukiomba kitu hata kama ni haki yako, omba kwa njia nzuri. Hili tumelielewa kawaida. Haya, wewe kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wewe wamurni bihusni al-adab, bihusni al-ada, wamurni bihusni al-ada. Nani amrishe mimi uzuri wa kutekeleza? Naambia ya Rasulullah, ukikopeshwa lipa kwa wakati. Subhanallah, hata Mtume ataka kuamrishwa, naam, atuonesha kwamba wewe kiongozi, wewe mume ndani ya nyumba, wewe baba ndani ya nyumba, wewe bosi ndani ya kazi, wewe kiongozi ndani ya kijiji, wewe kiongozi ndani ya mji, wewe gavana ndani ya county, wewe waziri ndani ya nchi, wewe rais ndani ya nchi, pia wahitaji wamurni bihusnil ada, niamrishe nifanye uzuri, nitekeleze vizuri. Nahitaji mimi pia kuamrishwa, si kuwa mimi ndio kiongozi wenu sihitaji, la, bado mimi pia nahitajia. Kweli Mtume swalla sallam hatekelezi vizuri, na yeye ndo anatuambia sisi, inna khiyarakum ahsanukum qadha, bora wenu ni ule hodari wa kulipa, bora wenu ni ule akidaiwa hulipa kabla ya wakati. Lakini Mtume swalla sallam alitaka kufikisha ujumbe wa kuwa mimi nastahiki kuambiwa. Ni kweli ilikuwa Mtume hayamlipa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia hawa maswahaba, huyu lilomnueta si hili deni, wa ila mimi na yeye deni bado siku tatu. Muulizeni ni lipi lilomfanya aje afanye kitendo kama hili. Ama deni kweli yeye anidai, lakini bado siku tatu. Au tayari deni lako? Akasema la, bado siku tatu. Ni kweli ya Muhammad ulionena. Ni lipi lilokufanya ukaja ukafanya haya? Akasema sisi Mayahudi katika vitabu vyetu, mimi nimekusoma wewe, sifa zote nimezipata ni sawa, lakini kuna sifa moja nimeisoma kwamba mtu akikufanyia jambo la ujinga mbele ya mato yako, we huzidi kuwa mpole. Nikasema sina jambo la ujinga ambalo kwamba ni zuri, ila nije nikuvundie heshima mbele ya maswahaba zako, nikuangalia utakasirika. Kama ulikasirika ningesema wewe si mtume, lakini nimekuona umezidi kuwa mpole. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Huyu mtume wetu Muhammad SAW sallam asema, japokuwa mimi ni kiongozi wenu, pia nahitaji kuamrishwa, nahitaji kunasihiwa, nahitaji kuambiwa, nahitaji kuelekezwa. Na walolelewa na wao, Sayyidina Abubakar akaja akatwambia, kawimuni ini wajadtu, niekeni sawa mkiniona nimeenda kombo. Akaja Sayyidina Umar naye radhiallahu anhum wa ardhahum akatwambia, ahabbu nnasi ilayya man ahda ilayya uyubi, mtu ambaye mimi nampenda sio yule anayenisifu, ni yule atakaye kunielezea makosa yangu. Yule atakaye kunielezea kosa lako ni hili, kosa lako ni hili, kosa lako ni hili. Leo sisi huwa tuna vichuzi, au sisi huwa tuna wapambe, au sisi tuna sapota wale wa kulike, tukawaona hawa ndio watu muhimu zaidi kuliko wale wanaokuya na kutulaumu na kutulekeza na kutufahamisha, bwana, hivi sivyo, mwendo wendao si mwema, matendo utendayo si ya sawa, mambo ufanyayo hayatakikani, mazungumzo uzungumzayo hayapendezi, hawa wana mahasidi, hawanipendi. Lakini welene, mimi najua nyinyi bwana mko na sisi, wewe na kuyo nipenda mimi damu. Sayyidina Umar huyu alilelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alioambiwa akifuata njia fulani shetani hufuata njia nyingine. Huyu anena mtu anayempenda zaidi ni yule atakayekuniletea makosa, ni yule atakayekunionesha majongo, ni yule atakayekunionesha mambo ambayo kwamba hayastahiki ninayoyafanya ni haya hayastahiki kufanywa. Sasa tuangalie kiongozi anapokuwa katika kabineti yake, ana mtu ambaye kwamba yuwamuelimisha usawa, utakuwa hali gani? Sasa huyu bwana Al-Khalifa Al-Mansur amwambia Muqatil bin Suleiman, idhni, nipe na mimi maidha. Muqatil bin Suleiman akamwambia, aidhuka bima raaitu am bima sami'tu, nikupe mawaidha kwa kitu nilokiona Au nilokisikia? Maana kuna wajua mtu huweza kuyasikia mingi, lakini kuona ni mpaka ile sehemu unaoona. Waweza kuyasikia yaliyoko mbele yako, waweza kuyasikia yaliyoko kuliani mwako, waweza kuyasikia yaliyoko kushotoni mwako, waweza kuyasikia yaliyoko nyuma yako, lakini kuona huwezi kuona ile ulioyakabili. Sasa wataka nikupe mawaidha kwa mambo ambayo kwamba ni mwenyewe nimeyashuhudia kwa macho yangu, au nikupe mawaidha kwa mambo mmeyasikia tu? Akamwambia bal bima raaita, nieleze mambo ambayo kwamba umeyaona, kwa sababu kitu ulichokiona kina nguvu zaidi na kina ushuhuda zaidi kuliko ulichokisikia. Ndio Waarabu wakatuambia laisa alkhabaru kalmuayana, hakuna habari ya ukweli kama kuona mwenyewe, hakuna zaidi ya kuona, hakuna. Na wengi sisi huamini kusikia, na wengi utasikia mmesikia, mmesikia. Ukimuuliza umemsikia nani? Ah, usikia watu nena. Sasa watu nkina nani? Na ukimuona mtu apenda namna kunena namna hini, ujue ni urongo. Alama ya urongo ni kutokuwa na azu ila qailiha, mategemezi. Bwana nimemsikia fulani, lakini bwana husikia watu nena, nasikia watu nena kadhaa kadhaa. Mtu amekuja kukwambia bwana Sheikh Izudin ni kadhaa kadhaa, mwambie nikamwambia mimi basi, haina haja kumsengenya mtu, sio hata kumnasihi, hata mimi nitamwambia, hata kama ni mzazi mwanao bwana, lakini usinitae. Mwambie nitakutae, kwa sababu habari ni lazima iwe ina mategemezi, sio bana kuna watu nena wengi kadhaa kadhaa kadhaa. Hayatakiwi hayo, yatakiwa tunene kutoka mahala ambako kwamba twapategemea. Sikia bwana, watu nena kadhaa kadhaa kadhaa. Eleza kitu ambacho kwamba kinao hakika. Huyu bwana alipomwambia kwamba nieleze kwa ulioyaona, si nieleze ulioyasikia, sema ya Amir almu'minin, nisikilize vizuri. Inna Umar ibn Abdul Aziz anjaba 11 waladan. Khalifa wa tano Umar bin Abdul Aziz alizaa vijana 11. Wataraka 18 dinaran, alipokufa aliata dinari 18. Kwa ni makini na mimi hapa. Kufina bi 5 dananira, gharama ya mazishi ya kukafiniwa, kununuliwa sanda na zile sabuni za kuoshewa na ilikuwa ni dinari 5. 18 ukitoa dinari 5 hubakia 13. Washturiya lahu qabru bi 4 dananira, kaburi sehemu ya kuzikwa ikanunuliwa kwa dinari 4, zimebakia 9. 13 ukitoa 4 hubaki 9. Wawuzi albaqi ala abnaihi, dinari 9 ikaganyiwa wale warithi wake, watoto 11 na wake yani warithi wakapata dinari 9, haziwatoshi watoto. Wa Hisham bin Abdul Malik, ama Hisham bin Abdul Malik na yeye huyo alizaa watoto 11. Wakana nasibu kullu wahidin min at-tarika, hawa watoto 11 walopata katika pesa cash money, hawa watoto 11 alfu alfu dinar, yani kila mtoto alipata dinari milioni 1 cash. Hii ni keshi, mbali farasi, mbali majumba, mbali mashamba, mbali cash money. Kila mtoto mmoja alipata milioni 10 na milioni moja moja dinari. Wake haiza watoto tu. Lakini amwambia sasa, wallahi ya amira almu'minin, e amira almu'minin, laqad ra'aytu fi yawmin wahidin, mimi nimeona kwa siku moja, nimeona matukio haya mawili kwa siku moja. Siku moja nimeyashuhudia mwenyewe. Anena niliona wahidun ahadai ahadu wahidu Ahadi abnai Umar bin Abdul Aziz yatasaddaq bi 100 faras liljihadi fi sabilillah. Wale watoto wa Umar bin Abdul Aziz waliokuwa 11 wakatiwa dinari 9 mirathi. Watoto 11 kwa dinari 9 mirathi. Hata dinari moja moja hawakupata. Nimemshuhudia mwenyewe katika watoto wake mmoja akitoa sadaka farasi 100, asema hawa farasi 100 tukueni wawasaidia katika jihad fi sabilillah. Wa ahadu abnai Hisham, na nimemuona mmoja katika wale watoto wa Hisham bin Abdul Malik, wale ambao kwamba pesa taslimu walopata 11 walipata kila mmoja milioni moja moja dinar, milioni dinar. Hizo ni pesa taslimu. Yatasawalu fil aswaqi, huombaomba sokoni. Haya nimeyashuhudia mimi, anena siku moja tukio hili, huyu hutoa, huyu huomba, huyu alopata walogawanyiwa mirathi dinari 9 kwa vijana 11 husaidia, huyu alopata milioni kila kijana milioni milioni dinari huombaomba. Subhanallah. Huyu Umar bin Abdul Aziz wakati amefikiwa na kifo, mmoja akimuuliza, madha tarakta li abnaika ya Umar, wanao vijana zako umewatia nini? Ambao leo watu wengi hubabaika, mimi watoto wangu nitawatia kitu gani? Mimi nafa, sijui watoto wangu, mimi sina chochote, sina nyumba, sina gari, sina tabaskili, sina sina sina. Watoto wangu watakuwa vipi? Watoto wangu wataishi vipi? Manake yeo matatizo mengi, watu huamini mume, watu huamini baba kuliko kumwamini Mungu. Utamsikia mtu miskini ana na watoto wadogo, miskini miskini, watoto wake ni wadogo, watakujitia kwenye matatizo, miskini haangalii future, bado ana watoto. Na mwingine mke utamsikia humfikiria na watoto wadogo, nikikosana na mume wangu, mume wangu akiniata nitaishi vipi? Akifa utaishi vipi? Mtegemee Mungu, usimtegemee mja. Angalia watoto wadogo. Mtoto mdogo humsikii kumtaja tajiri yoyote, humtaja babake. Babangu ataniletea helikopta. Babako licha kukuletea helikopta, kukuletea kibiriti hawezi. Babangu ataniletea ndege, babangu atanunulia gari. Babako kununulia gari, yeye kununua ebo ebo hawezi. Lakini imani ya nguvu. Kwa nini sisi twashindwa kuwa na imani? Ikiwa mtoto hababaiki akiwa na baba, kwa nini sisi tubabaike tuna Allah? Kwa nini tubabaike? Sasa Umar bin Abdul Aziz aambiwa, wewe ni mfalme, umetawala, utawala wako umetawala takriban thuluthi mbili za ardhi umezitawala wewe. Hawa watoto wako umewatia nini? Qala, sikiza jibu. Account, majumba, title deed, sikiza amewatia nini? Taraktu lahum taqwa Allah, mimi nimewatia ucha Mungu basi. Nimewafundisha namna gani wamuogope Mwenyezi Mungu. Tutasikia natija ya watoto kuwekwa kufundishwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Fa in kanu salihina, wakiwa hawa watoto watakuwa ni wema, fallahu ta'ala yatawalla salihin, siku zote Mwenyezi Mungu huwatawalia mambo yao wale wema. Siku zote wema Mungu huwasimamia mambo yao. Mungu hatupi watu wake wema, hawatupi kabisa. Hajajaliwa Mungu kumtupa mja wake mwema kabisa kabisa kabisa. Na wakawa watu hushangaa, hutoa wapi huyu, hupata kutoka kwa nani, huzitoa wapi, nani amsimamiao, nani ampae, nani nani nani. Fallahu yatawalla salihin, Mwenyezi Mungu huwasimamia. Ikiwa yeo asimamiwa mtu, walillahi almathalul a'la. Utasikia mtu kwambia bwana ule bwana, sasa ameukacha bwana ule, uko karibu na uhuru. Unaona ni uhuru? Kuwa karibu na uhuru, kuwa kwenye uhuru wewe ni kuwa na Mungu, ndio mwenye kukupa uhuru. Ikiwa yeo mtu onekana uko na kiongozi fulani tu wa serikali fulani au alani au faltani, Waambia wameukacha ule bwana, uko na governor bwana, ule bwana yeye kupanda gari leni ubakhili tu. Je, anayokuwa na Mungu? Wallahi la mungejua raha ule alokuwa kwenye jiwari ya Mwenyezi Mungu, kwenye maiyatullah haisifiki. Sasa Umar bin Abdul Aziz anena, nimewatia ucha Mungu wakiwa ni wema, fallahu yatawalla salihun, Mwenyezi Mungu huwatalia salihina, huwatalia mambo yao, huwasimamia mambo yao, kila alokuwa ni mwema. Wa in kanu ghaira dhalika, ikiwa si wema hawa watoto, falan atruka lahum ma yu'inuhum ala ma'siyati llahi ta'ala, sina haja kuwatia mambo ambayo kwamba yatawasaidia kumwasi Mwenyezi Mungu. Yeo ni wangapi wametuma wao zile walozituma wao wazee, zijana ndo hulia pare hufanyia maasi na hawakukumbuki. Pengine hata sadaka mtu akikuomba, bwana babako Ijumaa alikitoa sadaka hapa msikitini, haya yamepitiwa ya baba, yale yake haya ni sawa. Bali taka uelewe kitu kimoya, si lazima watoto wako ukifa na deni walilipe wao, ni katika tu birrul walidaini, lakini si lazima wewe umetukua loni benki ati ukifa watoto uwaambie watoto mjue nilitukua loni benki, nkifa nilipieni, wewe nenda kale zinganga huko, watoto wate wale pare. Si lazima, ni wema, ni birrul walidaini. Lipa mwenyewe, jitengezee mwenyewe, jitangulizie mwenyewe, jijengee mwenyewe. Usingojee mtu awashe taa nyuma yako, washa taa mbele yako, tanguliza taa. Nuruhum yasaa baina aidihim, mwangaza uweko mbele, usiweko nyuma. Kwa hiyo Umar bin Abdul Aziz alikataa kuwatia watoto wake title deed, kuwatia watoto wake account, kuwatia watoto wake mashamba, kuwatia watoto wake majumba. Aliwatia watoto wake ucha Mungu, kwa sababu ajua nikiwatia ucha Mungu utawapelekea njia iliyokuwa nzuri. Wengi katika watu utawaona henda mbio kwa ajili ya future ya watoto wao, hiyo sumbuka hili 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 hili. Ukimuuliza kwambia mimi bwana nataka kutengeza future ya watoto wangu, kudhania kwamba mali ndio yatakaoleta peace katika watoto, furaha, utajiri. Leo ni watoto wangapi ndugu wangapi wameteta kwa ajili ya mali ya wazazi wao waliowatia? Ni wangapi wamekatana? Ni wangapi wametengana? Ni wangapi wamekosana? Ni wangapi wametiana na majela, wamefungana? Ni wangapi mpaka sasa wako makotini kwa ajili ya mali walioatiwa? Usiwe na dhana hiyo kwamba mali utakaokuatia ndio itawapa wao amani, wajenge kiimani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika Qur'ani akatuambia, waliyakhsha alladhina, na waogope wale ambao kwamba lau taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa, wataata baada ya kuondoka wao familia nyonge, familia haina uwezo, familia maskini, khafu alaihim, wakawataogopea. Falyattaqullah, wamumche Mwenyezi Mungu. Si kuwatia pesa, ni kuwatia ucha Mungu. Waliyaqulu qawlan sadida, na wanene neno zuri. Huyo Umar bin Abdul Aziz alikuwa na msichana mdogo. Siku moja alimuingilia yeye yualia. Hichi kisichana kimeingia kwa babake yualia. Akamwambia, baba, mbona walia ya binta ya umme abiha, kwa nini walia wewe? Una nini? Akamwambia, baba, wenzetu wote watoto wameshanunuliwa nguo zaidi, sisi mpaka sasa bado hatujanunuliwa. Na ilikuwa ni katika tena Ramadhani kumi kumi la mwisho. Sayyidina Umar alipoona mtoto wake yualia namna hiyo, ikabidi ende kwa accountant, ikabidi ende kwa mshika hazina, akamwambia, niruhusu nitukue katika pesa Baitul Mal, nikopeshe. Sikiza, nikopeshe hata kama bado kupokea mshahara, kisha nikipata mshahara nirudishe. Akamuuliza, walima ya Amirul Mu'minin, watakufanyia nini? Hatakujua ile dharura yake. Leo kiongozi kwamba wewe, mimi nimesema wewe lete, wewe lete. Mimi nataka kujua dharura wewe mpaka kukopesha. Kuna dharura gani? Sikiza watu. Huyu amewekwa na huyu Amirul Mu'minin. Huyu ni mfanyikazi amewekwa na huyu Amirul Mu'minin. Lakini wewe umeniweka kwenye kazi, mimi lazima nifanye kazi yangu iliyokuwa sawa sawa. Kazi lazima niifanye sawa sawa. Sitokutunga wewe ni nani. Mimi nitakwenda kuhesabiwa kwa hili jukumu. Akamwambia, watoto wangu wataka niwanunulie nguo zaidi na mshahara bado sijapata. Utalipa lini? Akamwambia baada ya siku 3. Akamwambia, una dhamana utaishi mpaka siku 3? Akamwambia la. Akamwambia sasa nani atakulipia ukifa? Amirul Mu'minin akamwambia shukran, Mungu akubarikie, ahsanta kwa kunitanabahisha. Huyo ndiye mwite governor, mwite raisi, mwite mfalume, mwite superpower. Wakati wake aweza kumwambia lete wala hakuna lolote. Lakini kuna Mungu. Sio hakuna lolote, liko lolote, kuna Mungu. Umar bin Abdul Aziz akarudi zake nyumbani. Huku tumempata kiongozi ule tunayemtaka, mshika hazina. Anasimamia pesa zitakiwavo. Sio na wewe tutakukatia. Huyuwe hukukatia na wewe moto. Sipewe accountant. Leo watu ukimbilia accountant kwamba ndio mahala pazuri pa kupiga. Tena akakwambia mali ya umma. Haya. Utakwenda kupambana nayo kwa Mwenyezi Mungu. Kuna wengi subhanallah. Na uyue mali kama haya usende hija ukaona ndo au kapeleka watu hija kwa kula mali ya umma ukaona ndo amesha. Wajua kidogo ni watanabahishe dhambi. Kuna dhambu ni yughfar, kuna dhambi husamehewa. Kuna na dhambu la yughfar, kuna na dhambi haiwezi kusamehewa. Kuna na dhambi yundhar, kuna na dhambi hubakia iko baina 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 baina. Dhambi ambayo kwamba moya kwa moya husamehewa ni dhambi baina yako wewe na Mungu. Dhambi yoyote umeangalia maasi tu, umeangalia maasi, hii ni dhambi baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Umechelewa kutekeleza zaka ukatekeleza, ukiomba msamaha moya kwa moya Mwenyezi Mungu kusamehe. Kuna na dhambi haisameheki kabisa, nao ni kufa hali ya kuwa wewe ni mushriki. Kufa, inna Allaha la yaghfiru an yushraka, manake umekufa hali ya kuwa ni mushriki, lakini umemshirikisha Mwenyezi Mungu ukamwomba msamaha kabla ya kufa. Wa huwa alladhi yaqbalu tawbata an ibadihi qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Wewe umefanya madhambi shirki, lakini ukatubia kabla ya kufa, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Uovu ni kufa na wewe uko kwenye ushirikina, huna msamaha, hakuna tena msamaha. Kuna na dhambi yundhar, ile na dhambi husubiriwa, nao ni baina yako wewe na baina mja. Ile dhambi haisamehewi ila kwa mambo mawili, ima kwa kusamehewa na ule ulomkosea, au kwa kutekeleza haki yake. Umechukua pesa za mtu, hata ukamwita istighfari namna gani hutosamehewa. Ima akusamehe ule au itekeleze ile haki yake, umpe mwenyewe ile haki yake. Kwa hiyo dhambi kama hii yoyote, dhambi uliokosea mja husubiriwa mpaka mwanzo umalizane na ule ulomkosea. Sasa umekula mali ya umma, umekula mali ya umma, ni kufanya bidii ukawaregeshea umma mali yao. Bila hiyo, nenda hija, nenda ukafe ndani ya Alkaaba, uzikwe ndani ya Alkaaba, zinganga unazo. Sasa Umar bin Abdul Aziz akamwambia, la, mimi sitotukua mali. Ahsanta kwa kunitanabahisha. Akarudi nyumbani na sikitiko. Watoto akamwambia, baba, nguo ziko wapi? Akamwambia, watoto wangu, mukitaka nikatukue deni niwavalishe nguo, babenu afe na deni aingie motoni. Mukitaka babenu asitukue deni, nyinyi msivae nguo, lakini Niingie peponi na nyinyi. Mwataka lipi? Akamwambia watu, baba, tutaka kuingia peponi na wewe, wala usitukue deni ukatuvalisha nguo. Leo twahitajia watoto kama hawa, wako tayari wasivae nguo nzuri, wako tayari wasikae nyumba nzuri, wako tayari wasipande gari nzuri, wako tayari wasile chakula kizuri, lakini babao wasiingie motoni. Leo ni wangapi baba, mbona wangapi wamefanya kama hao? Au mke, wewe utaketi tu, wendani wako chini yako wewe wana majumba yao. Wewe uko kwenye kaunti yao ni miaka mingapi? Wewe uko kwenye serikali yao mwaka wangapi? Wewe uko kwenye treasurer sijui mwaka wangapi? Wewe uko kwenye accountant mwaka wangapi? Wendani wako juzi juzi tu, angalie, ule ana nyumba Nyali, ule ana nyumba Kizingo, wewe hata Mshomoroni huna. Mimi nina nyumba peponi. Haikutoshi mke wangu? Subhanallah, tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Mfanyikazi mshika hazina alifanya dori lake la kumnasihi kiongozi. Watoto walikubali kusacrifice, wakose kila kitu, lakini waingie na babao peponi. Mzazi alikubali kutowaridhisha watoto wake ili asije akakosa radhi za Mwenyezi Mungu. Leo twahitajia tuwe na watoto kama hawa, twahitajia tuwe na kiongozi kama huyu, hajali madamu si halali yangu situkui. Leo twahitajia tuwe na mshika hazina kama huyu. Tukipata watu sampuli kama hini, basi tutarajie mambo yatakuwa mazuri sana. Jua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa ahadi nne. Ahadi hizi zote nne zimewekewa sharuti. Ukitekeleza ile sharuti, ahadi utaipata. Mwenyezi Mungu atuambia la in shakartum la azidannakum. Ukitaka kuzidishiwa, shukuru kwa uliopewa. Na kabla hujamuomba usokuwa nacho, mshukuru kwa uliokuwa nacho. Na ukimshukuru atakuzidishia. Ahadi ya kwanza hiyo. Ukinishukuru Mungu asema nitakuzidishia. Ahadi ya pili, sharti yake Mwenyezi Mungu atuambia fadhkuruni adhkurukum. Ukinitaya nitakutaja. Mtaje Mola wako, siache kumtaja Mola wako. Sema uchache angalau usikose la ilaha illallah mara 100 kwa siku. Ahadi ya tatu, addu'a. Mwenyezi Mungu atuambia ud'uni astajib lakum, mkiniomba nitawajibu. Muombe, e Mola, kwa adhani hiyo twakuomba husnul khatima, twakuomba istiqama, tuhifadhi na madhambi, tukenge na moto, tukinge na hasira zako, turuzuku radhi zako, tuingize pepo yako pamoja na mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahadi ya nne, istighfar, kumtaka msamaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Mungu amenena hawezi kutuadhibu ikiwa sisi tutataka msamaha. Allahumma inna nastaghfiruka innaka kunta ghafara fa arsilis samaa alaina midrara. E Mola, sisi tunakutaka msamaha kwa madhambi tuyajuao na tusoyajua, tuliyokusudia na ambao hatukuyakusudia, tuliyodhihirisha na tuliyofanya kwa siri, tuliyotanguliza na ambao kwamba tumeyachelewesha. Wewe peke yake ndio mwenye kufuta madhambi kama haya. Kwa hiyo twakuomba utufutie makubwa na madogo, ya wazi na ya siri. Usikose kumtaka msamaha Mola wako, haswa kabla ya kulala. Na ndia nzuri ya kupata msamaha Mwenyezi Mungu, samehe wenzako, usamehewe na Mola wako. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.